We got thousands of them. The world's gonna find out exactly who we are.
Nadhani wengi wetu tunamtambua Ryan Coogler, na hata kwa wale tusiomtambua kiundani, basi jina hili si ngeni masikioni mwetu. Huyu ni mtayarishaji, mwandishi na mwongozaji wa filamu kutoka pande za Hollywood, Marekani. Mnamo Mei 23 mwaka 1986 aliliona rasmi jua la ulimwengu huu huko Oakland, California. Baba yake Ira Coogler alikuwa msaidizi wa wakili. Mama yake Jocelyn alikuwa muuguzi. Elimu yake aliipata pale St. Mary's College of California na baadaye Sacramento State University, akichukua mchepuo wa masomo ya michezo na uandishi. Aliendelea na masomo ya uongozaji filamu katika US School of Cinematic Arts, ambapo alianza kuandika na kuongoza filamu fupi. Wakati akisomea US School of Cinematic Arts, alitengeneza filamu fupi kadhaa ambazo zilimjengea jina na kumpa tuzo za wanafunzi. Miongoni mwa filamu hizo ni Locks ya mwaka 2009, filamu fupi iliyomhusu kijana mweusi na changamoto za maisha mitaani. Fig ya 2011, filamu fupi iliyomhusu mwanamke anayejaribu kumlinda mtoto wake dhidi ya maisha ya ukahaba. The Sculpture ya 2011, filamu iliyoonyesha upande wake wa kisanii na ubunifu. Filamu hizi ndizo zilimfanya aonekane mwenye kipaji cha pekee kwenye ulimwengu wa uongozaji. Lakini hakuishia kwenye filamu fupi pekee. Sasa Ryan Coogler alianza kuzalisha filamu ndefu ama feature film. Fruitvale Station ya mwaka 2013, filamu yake ya kwanza ndefu, ilisimulia kisa cha kweli cha Oscar Grant, kijana aliyepigwa risasi na polisi mwaka 2009 mjini Oakland, California. Iliwashirikisha waigizaji Michael B. Jordan na Octavia Spencer. Filamu hii ilishinda tuzo kubwa kwenye Sundance Film Festival ya Marekani na Cannes Film Festival ya Ufaransa, hivyo kumfanya Coogler aonekane rasmi Hollywood. Hakuishia hapo, akaja na kazi matata ya Creed ya mwaka 2015. Filamu hii ilikuwa mwendelezo wa franchise ya Rocky, ikimlenga Adonis Creed, Michael B. Jordan, mwana wa bondia maarufu Apollo Creed. Filamu ambayo ilimrudisha Sylvester Stallone katika nafasi yake ya Rocky Balboa. Filamu hii ilipata sifa na mapato makubwa, ikimpa Coogler nafasi ya kuaminiwa zaidi na studio kubwa za Hollywood, ikiwemo studio ya Marvel, akisimamia uongozaji wa filamu pendwa kabisa Black Panther. Matokeo ya filamu hii yalikuja kuwa yasiyo na mfano kwa mashabiki na wadau wa filamu duniani. Ndiyo maana hadi leo Black Panther inachukuliwa kama moja ya filamu bora kabisa za MCU. Kabla ya Coogler, filamu nyingi za superhero za Marvel zilijikita zaidi kwenye mtindo wa kimagharibi. Coogler aliweka msisitizo kwamba Black Panther isiwe tu filamu ya shujaa wa kawaida, bali iwe filamu ya aina yake yenye kusherehesha utamaduni wa Kiafrika. Alifanya utafiti wa mavazi, lugha, muziki na usanifu wa Kiafrika na kuyachanganya na teknolojia ya sci-fi ili kuunda jamii ya Wakanda yenye uhalisia wa Kiafrika yenye nguvu kisayansi na kijeshi. Ikapambwa kama jamii iliyostaarabika inayoishi mbele ya muda, yenye kiu kuu ya kulinda urithi wa tamaduni na mila za Kiafrika. Hivyo alimleta Michael B. Jordan aliyefanya naye Fruitvale Station na Creed kucheza Killmonger, mmoja wa maadui waliopendwa zaidi katika MCU. Alisisitiza kumpa nafasi Chadwick Boseman na waigizaji weusi wa kiwango cha juu Lupita Nyong'o, Danai Gurira, Angela Bassett, Letitia Wright, jambo lililoongeza uzito wa kitamaduni na kijamii. Coogler ndani ya filamu hii alianika madudu mengi kuhusu ukoloni, utambulisho wa Kiafrika kimataifa na mgawanyiko wa watu weusi duniani ndani ya hadithi ya Black Panther. Hii ilifanya filamu iwe na maana kubwa zaidi kuliko filamu ya kishujaa ya Marvel.
Black Panther ikawa filamu ya kwanza ya Marvel iliyoongozwa na Mwafrika Marekani na kufikia mapato ya zaidi ya dola 1.3 bilioni duniani kote. Ilishinda Oscar tatu, ikawa filamu ya kwanza ya Marvel kushinda tuzo kubwa za Academy. Pia ilifungua milango kwa waongozaji weusi wengine kupata deal ndani ya Hollywood. Baada ya mafanikio ya Black Panther, Marvel walimwamini zaidi na akarudi kuongoza Black Panther Wakanda Forever ya mwaka 2022. Je, kwa nini Marvel waliamua kumchagua Ryan Coogler na kuwaacha waongozaji wengine weusi waliokuwa maarufu tayari kama Tyler Perry? Coogler alikuwa na uwezo wa kuchanganya hadithi binafsi zenye hisia kama Fruitvale Station na burudani ya hadhi ya juu kama Creed. Marvel walihitaji mtu ambaye ataifanya Black Panther isiwe tu action film, bali pia ijenge juu ya hisia, jamii na utamaduni. Kwa upande wa waongozaji wengine kama Tyler Perry, licha ya umaarufu, mtindo wake unajulikana zaidi kwa drama za kifamilia na vichekesho na sio superhero au action franchises. Kupitia Creed, Coogler alionyesha kuwa anaweza kubeba franchise kubwa kama ya Rocky na kuihusisha kwa kizazi kipya bila kupoteza mizizi yake. Hii ilimshawishi Kevin Feige, rais wa Marvel Studios, kwamba angeweza kuitendea haki Black Panther. Lakini kitu kingine muhimu ni kuwa Coogler alitoka Oakland, jiji lenye historia kubwa ya harakati za haki za watu weusi. Hivyo isingelikuwa kazi ngumu kwake kumwasilisha mtu mweusi wa aina ya maudhui ya Black Panther, hasa ukizingatia hoja hii ya kihistoria. Lakini isitoshe Black Panther Party ilianzia huko.